بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa Rajab mwaka wa 1447، katika darsa ya kitabu Adabu Talib al-Ilm للشيخ الدكتور عبد المحسن القاسم حفظه الله. Tuendelea na tabia ambayo atakikana ajipambe nayo talib al-ilm, tukiwa katika al-mabhathu thalith. Tumezungumzia birrul walidain, na leo biidhnillah taala maudhui inayofuata ni silatu rahim. Tukumbushana kuwa haya tunayozungumzia kuwa afaa ajipambe nayo talib al-ilm, aslan atakikana ajipambe nayo kila Muislamu, lakini tukizungumzia kuwa afaa ajipambe nayo talib al-ilm, tukusudia kuwa talib al-ilm akiwa ni mfano mzuri katika mujtama, atakikana yeye awe wa kwanza kutabikisha na kujipamba na tabia hizi njema kabla ya mtu yoyote mwingine. Silatu rahim, KUUNGANISHA KIZAZI. قال قرن الله الأمر بالإحسان إلى الوالدين والأقربين بالأمر بتوحيده والنهي عن الشرك، فقال سبحانه: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى. Allah subhanahu wa ta'ala amefunganisha baina ya amri ya kuwafanyia wema wazazi wawili na jamaa zako, familia. Ameunganisha amri hiyo pamoja na amri ya kuamrisha tauhid, kumpokesha Allah katika ibada. Kwa hiyo akaunganisha kuwafanyia wema wazazi wawili na jamaa pamoja na amri ya tauhid na makatazo ya shirk, kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na chochote. Wabilwalidaini ihsanan wa bidhil qurba, na akaamrisha kuwafanyia wazazi wawili wema na jamaa, yani familia yako, watu ambao mna mahusiano ya kidamu. Qala amara Allahu man sabaqana min al-umami bisilati ar-rahim, na jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala pia amewaamrisha wale waliotutangulia katika umma zilizopita. Faqala ta'ala: wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsanan wa dhil qurba. Vile vile kama katika hiyo aya mwanzo kuwa wakaamrishwa tauhid, mkatazo shirk Banu Israili, na kuwafanyia wema wazazi na jamaa zao. Na jambo La KUUNGANISHA KIZAZI limezungumziwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusisitizwa sana kiasi cha kufikia kuwa silatul rahim min al-imani billahi jalla jalaluhu, KUUNGANISHA KIZAZI ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Mahallu shahid katika hii hadithi ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yule ambaye amuamini Allah na siku ya mwisho, falyasil rahimahu, na aunganishe kizazi chake. Hadithi hii mpokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala. ففي هذا الحديث إشارة إلى أن القاطع للأرحام كأنه لم يؤمن بالله واليوم الآخر، لعدم خوفه من شدة العقوبة المترتبة على القطيعة. Katika hii hadithi mna faida wanaovyuoni waitaja kuwa kuna ishara kuwa anayekata kizazi ni kama ajifananisha na wale wasiomuamini Allah na siku ya mwisho. Sio kuwa ni kafiri, la, ajifananisha nao, kwa sababu wale ndio wanaofanya madhambi pasi na kujali kuwa kuna siku watahesabiwa mbele ya Allah. Kwa hatakikani mu'min kuwa hivyo, ni kama hajali kuwa kuna siku atakwenda kuulizwa mbele ya Allah na kuna adhabu kali ya yule mwenye kukata kizazi. KUUNGANISHA KIZAZI kadhalika ni njia ya mja kuelekea katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mojawapo wa safari zake. Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema anna a'rabiyan عرض لرسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في سفر فأخذ بخطام ناقته. Bwana mmoja mbedui, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko njiani katika mojawapo wa safari zake, akaja akamzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashika zile kamba za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ya Rasulullah au ya Muhammad. Na mara nyingi mabedui walikuwa wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, na hii kwa kweli imekatazwa. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kwa wakakatazwa masahaba katika hii aya kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyoitana baadhi ya wao kwa wengine. Kwa wakaamrishwa kumuita ya Rasulullah, ya Nabii Allah, na ni katika heshima. Lakini kwa kuwa hawa mabedui wako mbali na miji, kwa kulikuwa na mambo ambayo hawayafahamu, na ndio maana waweza kumkuta bedui katika masahaba amuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, sababu adabu hii haifahamu yeye, yuko mbali na ilmu. Akamwambia ya Muhammad, akhbirni bima yuqarribuni min aljannati wa yubaiduni min an-nar, Nipe habari kwa kile ambacho kitanikaribisha mimi na pepo na kuniweka mimi mbali na moto. Qal Abu Ayyub al-Ansari yasema, fakaffa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma nadhara fi ashabihi. Mtume sallam akasimama akawatizama masahaba wake. Thumma qala laqad wuffiqa au laqad hudiya, huyu bwana Allah amemwafikisha kwa jambo zuri sana, Allah amemuongoza huyu. Qala kaifa qulta, kamuuliza umesema nini, rejelea tena, maana msikizeni asemaje. Qala Abu Ayyub fa'aadaha, yule bwana akarejelea tena mara ya pili. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia yule bedui, ta'budu Allah la tushrik bihi shay'an. Jambo la kwanza kabisa tauhid, sababu ndio msingi wa kukubaliwa matendo yote mema. Tauhid, umwabudu Allah usimshirikishe na chochote. Na hapa tupata faida mzuri sana kuwa jambo la kwanza analotakikana mlinganizi kuwaelekeza watu na kuwalingania kuwa nalo ni jambo la tauhid na kukataza shirk. Da'wa ya mlinganizi yatakikana kipaumbele kabisa aweke jambo la tauhid na kukataza shirk, liwe la kaririwa sana ili jambo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilomtajia ni hilo, kwamba ta'budu Allah la tushrik bihi shay'an wa tuqimu as-salah, na usimamishe sala, uswali, wa tu'ti az-zakah, na utoe zaka. Kisha akamwambia watasilu rahim, na uunganishe kizazi. Da'i naqa, sasa niachie ngamia wangu nende zangu. Akamwambia bana, ta'budu Allah la tushrik bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu ar-rahim, da'i an-naqa. Nishakueleza hayo, shikamana nayo, haniachie ngamia wangu, sababu alikuwa amemshika yule ngamia. Bwana akamwacha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza katika amali ambazo ni sababu ya mja kuingia peponi ni kuunganisha kizazi. Mtu hafai kukata kizazi chake vile itakavyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelitilia mkazo sana, bali kufikia katika kukemea kitendo cha kukata kizazi ni kuwa anayekata kizazi afukuzwa katika rehma za Allah, huwa ni mal'un. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, mpaka kufikia kuwalaani watu hao. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ufisadi, uharibifu kwa ujumla katika hii ardhi, kisha akakataza kutokamana na kukata kizazi hususan, akakataza hili jambo. Allah subhanahu wa ta'ala alichokiamrisha ni watu kufanya islah katika ardhi, kutengeneza, si kuharibu. Na alichokiamrisha ni silatur rahim, kuunganisha kizazi. Na kuunganisha kizazi huwa al-ihsanu ila al-aqaribi fi al-maqal wal-af'al wa badhli al-amwal. Kuunganisha kizazi ni mtu kuwafanyia wema jamaa zake kwa kuzungumza na wao maneno mazuri, vitendo vizuri, hamilia na wao vitendo vizuri, na kujitolea mali yake ikiwa Allah amempa mali kuwasaidia jamaa zake, akawa atawasaidia wale watu wake wa karibu, watizame. Jambo ambalo leo wengi katika watu wako mbali nalo, iyadhan billah.
Na haswa tukizungumzia hili suala la kuwasaidia kwa mali, hapo ukipagusa hapa utakosana. Yani leo imekuwa kila mtu nafsi nafsi. Mtaona maudhu huko mbele inayotufuata, qada'u hajati nnas, na hii ni daraja ya juu zaidi tukuwa nao, kiasi cha kuwa afanya bidii katika kukidhi haja za watu na kuwasaidia watu kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha. Kwa jambo la kuunganisha kizazi ni jambo zito, ni muhimu sana, na kukata kizazi ni hatari, na miongoni mwa uquba, maadhabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala huharakisha kumwadhibu yule mja, mojawapo ni jambo la nini? La kukata kizazi, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yuddakharu lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Hakuna dhambi ambayo ni zaidi Allah kumfanyia haraka adhabu ile mja anayefanya hiyo, akamadhibu hapa duniani kabla ya adhabu inayomngoja kesho akhira. Kama vitu viwili, albaghi, dhulma, mtu akawa dhalim, adhulumu mwenzake. Ukimdhulumu mwenzako, basi adhabu iko karibu zaidi, ya haraka sana, kwa sababu da'watul madhlum hairudishwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapomdhulumu mtu, adhabu yake iko karibu sana. Na kukata kizazi, akawa mtu hajali watu wake wa nyumbani, ndugu zake, ammi zake, wajomba zake, hana habari nao. Kuna watu waona ni fakhri kule kukata kizazi. Bwana tuishi bwana, maisha leo hakuna kujalijali watu bwana. Ukiangalia huyu yuko vipi, yuko vipi, utapata tabu wewe. Wewe fanya mambo yako tu. Basi hata salamu pia ukuambia utoe senti, wasalimie bwana ndugu zako. Kuna wengine hawataki kuhusishwa na jamaa zao kwa sababu aona akihusishwa anajua siutaki ujamaa huo, alafu nitajuta kumjua. Kwa nini? Aogopa bwana yule bwana sijikawa ujamaa huo. Makosa makubwa sana wafanye. Kwa hivyo ni jambo la hatari kukata kizazi, kama vile ni jambo la kheri ambalo lina ajiri kubwa mbele ya Allah, mbali na hali yale ambayo Allah atakupa hapa duniani. Muqabalatul ihsani bil ihsan mukafaatun wa mujazaa. Jambo la kukabiliana wema kwa wema huko nkulipana. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu, ukija kwangu mimi nitakuja kwako, kama huji kwangu na mimi siji kwako. Kwa nini nje kwako na wewe huji kwangu? Kuna watu kwa hivyo. Kwa hapa watu walipana tu, huko nkulipana. Lakini uhakika wa kuunganisha kizazi ni upi? Qala wa haqiqatu sila waslu man qata'aka min dhawil arham. Uhakika wa kuunganisha kizazi ni kumuunganisha yule aliyekukata katika kizazi chako. Yule anayekukata yule ukiunganisha wewe sasa ndio umeunganisha kizazi. Ama ikiwa tuishi katika nipe nikupe, njoo nije, basi wewe hujaunganisha kizazi, bali wakati wowote yule mwenzako atakukata na wewe utamkata. Mimi naona haji kwangu na mimi nikasema pia kwake siendi, tukatane maguu, nakataguu kama vile yeye ankataguu, makosa. Bali akikataguu wewe ndio utakana uunganishe. Sasa chukulia mujtamaa wa leo wanavyomchukulia mtu kama huyo, amchukulia vipi? Watu hawamtaki, lazima tu ajipeleka tu yeye, hawamtaki. Swahili wanaharibu dini yao hawa, makharata wanaharibu dini hawa. Yani ingelikuwa wao ndio wanaotunga, basi mngeumia bwana. Hey, huenda watu wamsalimia hata wajibu vizuri salamu na nini, yeye bado ang'ang'ana tu, ang'ang'ana tu. Na wewe waharibu, na wewe mharibifu. Ndio kuunganisha kizazi huko, kila wanapokukata na wewe unganisha. Acha kukata, wewe unganisha tu.
Kila wakikukata na wewe unganishe. Asalamu, vipi, muendeleaje? Tuma message, piga simu, nenda kwao kawasalimie, wajulie hali zao. Na wao hawakutaki, nenda hivyo hivyo. Waache kufukuza. Piga kelele, mimi nakuja kuwasalimia tu, salamu alaykum, vipi hali zenu? Mko salama? Basi nenda. Nimekuja kuwasalimia tu. Niwajulie ndugu zangu hali zenu, mko sawa? Alhamdulillah. Basi. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wachana na haya maneno ya Waswahili, kelele yao. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Laysa alwasilu bilmukafi, si muunganisha kizazi yule anayelipiza, anayelipa. Ukija na mimi nitakuja, usipokuja na misiji. Walakin alwasilu alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, rawahu al-Bukhari. Lakini muunganisha kizazi ni yule ambapo pale kizazi chake kinapokatwa yeye akiunganisha, akikatwa yeye aunganisha, wala si mjinga huyu. Ana ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, afanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya watu. In badara min dhawi rahimi shay'un mimma yasu, wakati mwingine unaweza kupata jambo ambalo la kuudhi, la kukuumiza roho kutoka kwa jamaa zako, na mara nyingi yatokea hiyo. Watu wako wa karibu ndio wanaokuudhi, watu wako wa karibu, ukasikia wamekusema, wamefanya kadha. Falzam janib alafu, wewe lazimiana na ubavu wa nini? Wa msamaha. Lazimiana kusamehe. Samehe bwana. Kuna lipi kubwa zaidi kama ile atakayoleta katika mfano? Waqabil isaatahum bil ihsan idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, amekufanyia ovu wewe mfanyie jema. Kwa ukabiliane na uovu wao kwa kuwafanyia wema. Fa ikhwatu Yusuf alayhi salam fa'alu bihi ma fa'alu, ndugu zake Yusuf walimfanya vile walivyomfanya Yusuf alayhi salatu wassalam. Kamtupa kisimani kule, wakamwacha kwenye giza mwitu, kabebwa kapelekwa Misri. Kisa chake mkijua kirefu, tumegusia gusia wakati tusoma surati Yusuf. Walimfanyia vitimbi vingi sana. Pamoja na hayo yote yaliyopita, walipojua kuwa huyu ndiye Yusuf, pale alipowauliza hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, awakumbusha ili wajue kuwa ni yeye ndiye Yusuf. Walikuwa hawajui kama yeye ndiye Yusuf, amekuwa mfalme sasa wa Misri. Waonaje wale waliokudhulumu, sasa wewe unkuwa mfalme sasa, waweza kuwafanya utakavyo. Shika, weka ndani, weka korokoroni, kama wanasema wenyewe, weka korokoroni huko. Yani ingelikuwa leo sijui wangefanywa nini hao jamaa. Je, mwajua mlivyomfanya Yusuf na ndugu yake mlipokuwa katika hali ya jahali ya ujinga? Mkumbuka mlimfanya nini Yusuf? Ha, huyu atajuaje kuhusu Yusuf huyu? Kumbe yeye. Qalu a innaka la anta Yusuf, jamaa wakauliza, kumbe wewe ndiye Yusuf, sio? Wewe ndiye Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, kweli mimi ni Yusuf na huyu ndugu yangu Binyamin. Qad manna Allahu alaina, Allah subhanahu wa ta'ala ametufanyia ihsani kubwa sana, kutoka kutupwa kisimani mpaka kuwa mfalme wa Misri. Wajua ni jambo ambalo mtu hawezi kutasawara. Kauzwa kama mtumwa, fungwa jela, mpaka akawa mfalme wa Misri. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Kwani hakika anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala akasubiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala haachi ukapotea ujira wa wale wanaofanya wema. Ujira wao hauendi bure bure bwana. Pale pale ndugu zake wakamwambia, qalu tallahi Laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Kwambia wallahi Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekufadhilisha wewe juu yetu, ni fadhila ya Allah amekupa juu yetu, na sisi yale yote tulikuwa tukiyafanya wallahi tulikuwa tumekosea kabisa, tumekubali kuwa tumekosea sana, tumekufanyia uovu bwana, tumekukosea sana ndugu yetu. Sasa hapa ndio panapojulikana mkarimu nani, mwenye tabia ambazo hakuna mfano wake nani. Hey bwana, tumekosea bwana. Kuna watu wangapi ambao ni katika ndugu wakakosana, akaja yule mkosi akamwambia mimi bwana mmekukosea na kuomba msamaha, ondoka hapa, sikusamee wewe. Ah, kunani amekuomba msamaha, ashakubali makosa yako, wewe sikusamee. Sikusamee kwa ajili ya shilingi 2000. Watu wantiwa ndani ya visima, wakati wa jela, wakapata tabu miaka, hamuoni babake wala haoni wazazi wake, baba yake kule mpaka amfanye upofu kwa kulia kwa ajili ya huyu mwanawe yuko kule, na yule baba ajua kuwa Yusuf yuko hai kwa sababu ile ndoto kule, na yule ni mtume katika mitume wa Allah, Yaqub alayhi salatu wassalam. Habari ajua kuwa mwanangu atakuja kuwa mtume, ile alijua, na ndio tafsiri ya ile ndoto alimueleza babake. Yote haya yamepita, mengi mengi haya yamepita, mpaka kumuita mwivi tena mbele yake bana, bila kujua. In yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, yani Yusuf alikuwa mwizi kama ndugu yake ameiba. Mambo kawaida tu. Pia na nduguye huyu, nduguye kwa mama, sisi wajua tutofautiana huyu mama zetu kwa tofauti, huyu ndugu yake kwa baba na mama mwivi. Wamwambia nani? Yusuf. Hawajui ni Yusuf yule. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahum qala antum sharrun makana, ni waovu zaidi. Lakini Yusuf hakuambia kitu. Haya yote haya yamepita. Yusuf awambia ndugu zake, qala la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaykum alyawm, leo hapa hapana lawama, si walaumu na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni, mimi nishawasamehe na Allah atakusameheni subhanahu wa ta'ala, wa huwa arhamur rahimin. Hakuna maneno mengi, unajua mpaka nikae chini mfikirie, nijirudi nafsi yangu. Haya bwana, kaa ufikirie. Baada ya siku mbili tatu, ha bwana, umeamuaje? Bado. Aha. Haya, mwezi wasemaje bwana, ushanisamee bwana? Bado nafikiria. Wajua wewe wa kuambiwa nini? Msamaha wako ufanye kitoweo, kisha tafuta sima uchoche ule, wende huko kajitupe baharini kule. Hana maana mtu huyu, na wala sio kuwa Allah hatukusamehe kwa kuwa huyu hakukusamehe. Huu mwehu tuachana naye. Wewe maadamu umekiri kosa lako na ushaomba msamaha, Allah yajua kuwa umeomba msamaha. Kwa haya bwana, nakuja kusalimia, salamu alaikum, sitaki salamu yako, nenda kamsalimia hivyo, salamu alaikum bwana, sitaki salamu yako wewe, mwache afure, wewe cheka. Huyo atakufa mapema na sukari na pressure huyo. Kuna watu wana roho chafu, kuna watu hufa kwa maradhi kama haya, wana roho korosho, shekhi, korosho, yani unajua korosho vile imepinda vile, basi namna ile, roho chafu kabisa. Watu kama wako wengi tu, wako humu ambao hawasamehe ndugu zao kwa makosa. Ukiangalia makosa yenyewe, basi makosa yenyewe hata si kumfanya mtu akawa namna hiyo, lakini kuna watu gulubuhum wasikh, zile nyoyo zile chafu, yani mtu hawezi kusamehe kabisa. Utafikiri yani ni ngamia, sio? Unajua kuna wanyama hawasahau, kimkosea yuwakuwekea tu, kuna siku atakuja kukupata yuwakuua huyo, ndovu, ngamia. Sasa kuna watu wana tabia kama hizi, tabia za wanyama, si tabia za binadamu. Binadamu bwana, mwenzako ankuja akwambia mmekukosea kweli, nisamehe basi. Ashakusamehe bwana, yashaisha.
Hata kama una dhiki katika moyo wako, lakini maadamu amekuja namna hiyo, basi chakusamehe, kuwa wewe mbora, ili na wewe Allah amiliane na wewe kama unavyoamiliana na ndugu zako, na yeye pia akusamehe subhanahu wa ta'ala. La tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Qala ash-shaykh: yadhharu atharu silati ar-rahim bilbarakati fil mali wal umr, hudhihiri baraka ya KUUNGANISHA KIZAZI katika mali yako na umri wako ule unaoishi. Ukiunganisha kizazi utaiona baraka katika mali yako na katika umri wako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayependa kukunjuliwa katika riziki yake. Na hapa si lazima uwe tajiri, Allah subhanahu wa ta'ala atakukunjulia, hupati tabu katika riziki yako, hutopata tabu. Wayunsa lahu fi atharihi, ay yuakhkhar lahu fi ajalihi, na apewe umri mrefu, apewe umri mrefu. Na wanaovyuoni wengine wanasema abarikiwe katika umri wake, na hakuna tatizo, akapewa umri mrefu na akapewa baraka katika ule umri, umri mrefu ulio na baraka. Mtu aweza kuuliza, lakini si ishaandikwa atakufa lini? Huu wanavyoeleza wanaovyuoni, umri huandikwa umri mara mbili. Akiunganisha kizazi tutampa huu, asipounganisha atapata huu. Kisha Allah yuwajua kuwa huyu atakuja kuunganisha kizazi ili aishi umri huu. Akaunganisha kizazi, ile sababu ikapatikana, akapewa umri mrefu, kaishi umri mrefu ulio na baraka. Kwa hiyo anayependa kukunjuliwa katika riziki yake, kuna watu kila biashara wanaofanya ifaulu, akifanya hivi miss, akifanya vile miss, akifanya hivi hamna kitu, afu huyo ana hasira kila wakati. Aweza kuwa biashara yake ndogo hivi, lakini mjeuri huyo, wewe hujaona ujeuri, auza kashata tu, auza kashata inakaa wachungu, ana maneno. Lakini we ngoja ukosee kidogo hapo, sikia maneno, kata kata kizazi, huyo hasikizani na mtu yoyote katika familia, huyu hasikizani na yule, hasikizani na yule, hasikizani na mpaka siku akija kipata mtu rafiki yake, wale watu yule jamaa asikizana naye vipi? Kuna watu wako namna hiyo, yani mpaka mtu akikuona wazungumza naye akuuliza, yule jamaa wewe wakaa naye vipi yule? Kwa nini? Ndugu yake amemkata, sijui nani amemkata, huyu nani amemkata, kakosana mpaka pengine na wazazi wake, hazungumzi pengine na mzazi wake. Wako watu waishi namna hiyo, maisha ya dhiki sana. Huyo atapata tabu huyo. Au za kashata zake za 200 pia 200 hapati. Siku kashata ilianguka kaingia mchangani, sijui nini, mara kaja mtoto wake kaiba, mara kafanya nini, yani apata tabu tu, apata tabu tu, apata shida tu. Kumbe kwa sababu ya kukata kizazi. Wewe waona kila lako unalolifanya haliwi sawa sawa kwa sababu umekata kizazi. Unganisha kizazi uone baraka katika mali yako, baraka katika umri wako. Faliyasir rahimahu, aunganishe kizazi chake. Alhadith muttafaqun alayh. Silatu rahim sababun lidukhuli aljanna, na hii tumetaja KUUNGANISHA kizazi sababu ya kuingia peponi. Saala rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadith Abi Ayyub al-Ansari, hii tumetaja hii hadithi, tushaizungumzia hadithi Abi Ayyub al-Ansari. Dullani ala amalin a'maluhu yudnini min aljanna wa yubaiduni min an-nar, qala ta'budu Allaha la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasilu dha rahimika, muttafaqun alayhi. Ni hadithi kama nilivyoeleza, tushatangulia kuieleza kwa kirefu, na ni kisa cha yule bwana mbedui aliyekuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi